Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali, Lela Mohamed Mussa, amesema mpango wa utekelezaji wa matumizi sahihi ya mfumo wa jimbo kwa wabunge na wawakilishi unapaswa kuzingatia vipaumbele vya wananchi, hasa katika kuimarisha huduma za kijamii kama elimu, maji safi na hata huduma za afya. Ni wakati wa makabidhiano ya madawati 250 kwa skuli za msingi na sekondari ya Kidimni, Uzini na chuo cha Karume chini ya ufadhili wa NMB na ufunguzi wa madarasa yaliyojengwa kwa mfuko wa jimbo la Uzini.
Fedha za jimbo zinapofika katika mfuko wa jimbo, aidha ziwe za mheshimiwa mbunge au ziwe za mheshimiwa mwakilishi, zinafanyiwa kazi ya maendeleo na wanasaidia katika utekelezaji wa ilani ambayo imepangwa na Chama cha Mapinduzi ndani ya miaka 25.
Aidha, Waziri Lela amekemea vikali wanaotumia pesa za miradi kujinufaisha wenyewe.
Kusimamia vyema vyanzo hivi vya mapato katika mashule ambayo vipo, ili zile fedha ambazo zinapatikana katika miradi hiyo zitumike kama ambavyo zimekusudiwa katika maeneo ya shule. Fedha hizi ambazo zitapatikana katika miradi mbalimbali katika mashule zisije zikaingia mifukoni mwa wachache na tukarejea changamoto ile ile ya kuwa na ukosefu wa fedha.
Hamisi Hamza Chilo ni naibu wa waziri muungano na mazingira ambaye ni mbunge wa jimbo la Uzini, anawaomba wabunge na wawakilishi waendelee kutumia vyema mfuko wa jimbo ili kuhakikisha wanasaidia maendeleo ya jamii, hasa kupunguza changamoto zinazowakabili.
Nataka niendelee kutoa wito kwa wabunge wenzangu wote pamoja na waheshimiwa wawakilishi kwamba wahakikishe fedha za mfuko wa jimbo zinatumika kama ilivyokusudiwa. Fedha za mfuko wa jimbo zitumike kwa walengwa, zijenge miradi ambayo inatizamika na miradi ambayo itaenda kuacha alama.
NMB imekabidhi madawati 250 ikiwa ni mwendelezo wa kusaidiana na serikali kutatua changamoto za wananchi, ikiwa ni sehemu ya faida wanazozipata.
Tumekuwa mstari wa mbele kuchangia katika huduma za kijamii kwa lengo la kurejesha faida katika jamii iliyotuzunguka. Tunaamini kila ambacho mnakifanya katika benki yetu ndio mnatufanya tuendelee kuwepo, mnatufanya tuhamasike zaidi, lakini pia mnatufanya tuone kwamba tupo katika jamii. Chochote tunachokipata, kama nilivyosema, tunatenga 1% kuhakikisha kwamba tunarudisha kwa jamii.
Ukabidhi wa madawati hayo ni sehemu ya utekelezaji wa majukumu ya benki ya NMB waliojipangia katika kusaidia sekta ya elimu, hasa upungufu wa madarasa na madawati kwa wanafunzi maeneo mbalimbali visiwani Zanzibar. Mtazamaji wa ZanTv TZ Online, toa maoni yako kuhusu video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, ZanTv TZ Online, ni tunu yetu, elimika zaidi.